Baada ya kuzungumza pale, Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Nchemba alitualika Dodoma kwenye think tank, kikao kikubwa kile cha think tank, sema viongozi mwende kujadili namna gani tunaweza kutatua changamoto zinazopata. Na naishukuru serikali ya awamu ya sita, wanathamini sana mawazo ya sekta binafsi, wanapenda kupokea kutoka nje ili wayafanyie kazi, kwa sababu tuko site, sisi ndio tunaishi na watu na tunafanya biashara, tujapeleka pale. Na changamoto yetu kubwa chana na ile mambo ya VAT kushuka, mambo ya service levy kutoka 0.03 kuteremka mpaka 0.01, tunachoangalia ni ule ukakasi wa kutoa risiti, ule ugumu unaofanya enforcement ije Kariakoo. Kwa hiyo hivyo tumeangalia kwa upana kama jumuiya, wafanyabiashara hawa tutawawezeshaje waweze kuissue risiti pasipo na usumbufu. Wenzetu wa mafuta wanafanya hivyo na hakuna changamoto yoyote kwenye mafuta. Kwa hiyo hapa tulipo tunaumiza kichwa kwa pamoja, namna gani wafanyabiashara kikubwa kwa Kariakoo waweze kuissue risiti pasipo na kuingiliana mambo ya enforcement. Namna kama mnavyojua, Kariakoo ndio hub kwenye hizi nchi nane zinazozunguka. Hatupendi wageni wakija wapate harassment, hatupendi wakitoka waongee vibaya kuhusu Kariakoo. Na tunajitahidi sana kupitia uwekezaji mkubwa wa bandari, barabara zinazojengwa na reli yetu, sisi ndio kilio kitivo kikubwa cha biashara tuweze kulisha nchi nyingine. Kwa hiyo jambo lote linapotokea la kutumia mabavu, nguvu nguvu, tunajaribu kuzungumza na vyombo vya maamuzi, tunajaribu kuzungumza na TRA, tuangalie namna gani tunaweza kukaa pamoja tutatue hizi changamoto. TRA na wafanyabiashara. TRA na wafanyabiashara, kawaida watu wanaona ni paka na panya, lakini kwenye uongozi wa Kamishna Mkuu Kidata kidogo kuna mahusiano mazuri. Kama nilivyosema, tumekuwa na kamati ambayo inaongozwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa walipa kodi wadogo, ndugu yetu Kaonako. Kila mwezi tunakutana kuangalia zile changamoto, mengine ni ushauri, mengine ni elimu ya pale kwa pale, mengine ni maonevu tu baina ya watumishi na wafanyabiashara. Engagement ile ya pamoja imeleta afya kwa wafanyabiashara. Hata mkoa wetu wa kikodi Kariakoo tulikuwa tuna tatizo kipindi cha enforcement tulikuwa tunafanyika, walikuwa wanazipeleka sehemu nyingine. Tuliwaomba kwamba kama mtakuja Kariakoo mje kwenye mkoa wetu wa kikodi Kariakoo, kwa sababu tunashirikiana nao kwa karibu. Lakini changamoto ambayo tunaiona ile ushirikishwaji. Bahati mbaya kila enforcement yote inayotokea Kariakoo, baada ya zoezi hilo kumalizika, inakuja ingine ya vishoka. Kila ikitokea raidi yote Kariakoo, baada ya raidi kumalizika, inakuja raidi ya vishoka. Na ndio maana sasa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kupitia uongozi, kamati ya dharura na wengine, tumejaribu kukaa na Fair Competition Commission, halmashauri ya jiji na TRA. Tumewaomba kwamba mnapokuja msije kwa kujificha, mkileta vijana wapya msijifiche, waweke mezani, tukutane, tukae pamoja, jamani, tumekuja kwa ajili ya zoezi hili. Tuepuke wale vishoka, kwa sababu vishoka wanawatreat vibaya wafanyabiashara. Mwisho wa siku wanasema serikali ya Mama Samia inawaonea, inawaumiza, kumbe sio wale watendaji halali wa serikali. Kwa hiyo ili kuepuka hili na huu mwingiliano wetu huu, tunapenda engagement ya pamoja. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa TRA, tunaomba tushirikishane, hata kama ukileta timu mpya, lakini tushirikishane, tutambuane, wasije kwa kificho, tukae kwa pamoja kama timu moja, tunajenga nchi moja. Nafikiri nimejibu maswali yako.
Mimi naitwa Jumanne Magala kutoka Zenj TV.
Kuna hofu hiyo, na hiyo hofu ni kubwa, lakini lazima tukubali kwamba kuna mabadiliko ya kidunia, kuna mabadiliko ya biashara, mabadiliko ya mazingira. Uwekezaji uliofanywa pale Ubungo ni uwekezaji ambao ulipita kwenye taasisi zote za serikali. Tumekuja kuona wakati ujenzi unaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipoenda pale kuweka jiwe la msingi, na mimi nilipata bahati ya kufika pale, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema ni vizuri mwenyekiti wa Kariakoo kuhakikisha local content inasimamiwa, wazawa wafanye shughuli hapa Ubungo. Tumekuwa nao pale, na bahati nzuri au mbaya, mimi ni balozi pale.
Balozi wa kuweza kulinadi kwa wafanyabiashara wazawa. Sasa Kariakoo imejaa, kama unaona kuna tatizo pia la machinga ambao tunasema ni wafanyabiashara wasio rasmi. Ujenzi wa soko letu jipya Kariakoo hapa ni mdogo. Kuna soko la zamani na kuna soko jipya, bado nafasi ni chache. Wafanyabiashara wanapanga biashara nje ya barabara, sio vizuri kwa afya na kwa mazingira. Lakini ujenzi ulipotokea pale, uliwahimiza wafanyabiashara wa Kariakoo wakachukue nafasi pale, kwa sababu kinachofanyika pale kinaweza kufanyika ni sawa na Kariakoo. Na hofu inakuja asilimia 85 mpaka 70 mpaka 80 ya wafanyabiashara wa Kariakoo wanaenda kushop mizigo yao China, na wanaojenga pale ni wa China. Sasa ukiangalia hapo kuna hofu kwamba tunaingiliana, kuna conflict of interest, kwamba tunaingiliana.
Conflict of interest hiyo.
Kwa hiyo kilichofanyika pale, tumekaa na katibu wa uwekezaji, tumekaa na waziri wa uwekezaji na waziri wetu wa viwanda na biashara, tukashauriana kwamba iwekwe mazingira, hata sheria ndogo ya kuwafanya wageni na wazawa, wageni wapate haki yao, lakini wazawa waweze kumiliki lile soko. Kwa hiyo serikali iko macho na inaliona. Kikubwa ni kuhimiza wafanyabiashara wenzao. Haya ni mabadiliko ya kibiashara. Ningeomba wengi twende tukachukue zile nafasi pale, ili soko linapoanza walau asilimia kubwa iwe ni wafanyabiashara tena kutoka Kariakoo ambao wako
Unaiona wapi Kariakoo kwa baada ya kuanza lile soko mara hayo uliyozungumza? Unahisi hilo unaona linawezekana? Kwa sababu mgongano mkubwa unakuja kwa serikali kwamba wanapokuja kuleta sera zao za kibiashara pale haitokuja kama ni local market, wale watalijumuisha kama international. Kuna masuala ya tax na kuna masuala ya collection kama hilo, na lenyewe mnalipanga nao vipi kama wafanyabiashara ya Kariakoo, lakini pia kuangalia wale mnaosema wafanyabiashara sio rasmi ambao ni wamachinga pale siku zijazo kwa miaka inayokuja baada ya kufanya kazi?
tumeliangalia kwa jicho la kipekee. Ujenzi wa pale umeangalia nchi nane na asilimia kubwa wanafanya ku-export kwenye nchi nane zilizozunguka. Lakini Kariakoo pia wanauza kwenye nchi hizo nchi nane zilizozunguka. Na Kariakoo wana wateja wengi sana Kongo. Sasa pale wanafanya export na import. Tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba walau 70% ya maduka pale yamilikiwa na wafanyabiashara wa Kariakoo, ili tuweze kucontrol kwamba pale ni jumla, Kariakoo ni rejareja. Tukikaa kimya, wakiingia wengine wataivuruga Kariakoo, kwa sababu imejengwa bahati nzuri Dar es Salaam hapo hapa, bahati nzuri kuna mwendokasi ambayo ina connect kutoka pale mpaka hapa, na bahati nzuri sio mbali kutoka eneo letu la soko la Kariakoo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuingie, tukubaliane nao, tuingie kwenye ule mradi, tuchukue asilimia karibu 70-80, tuweke maamuzi sisi wenyewe kwamba Kariakoo ni rejareja, hapa ni jumla, hapa tuna export, Kariakoo tuna kuuzia wenyewe loko.
Na
Kwa hiyo bila ushirikishwaji huo tutayumba pale kwenye uwekezaji wa pale
Mwisho ya jambo la simu ione kutokea
na simu ya.
urasimu katika kupata hizo 70%, kwa sababu wale watu wawekezaji pale na wenyewe pia wanaliona hilo ambao wenyewe mnaliona.
Na ndio maana pale tumeweka utaratibu wa kuwa na sheria ya kuwalinda wazawa, na tutaangalia ni kiasi gani. Kwa mfano maduka yako 100, tunaweza kuweka sheria ndogo kusema wageni wachukue maduka 5% na 95% iwe ni Watanzania. Ni utaratibu tu ambao serikali iko na sisi bega kwa bega, tunashirikiana nao karibu.